Oh, shemeji.
Mambo poa, mzima?
Mambo shwari. Niaje?
Shwari, nipo mi nipo za siku.
Upo? Onekani? Ah, safi kabisa.
Aisee, mnajua kwa diwi.
Umeamua kuni surprise leo?
Aisee, acha kabisa, nimeamua kwa surprise.
Eh? Mm. Karibu.
Asante.
Mm.
Yaani ndugu yangu, da, yaani kwanza tena nimefurahi hata kukuona hapa kiukweli.
Mm. Shida nini tena?
Da, unajua pressure nilionayo?
Pesha.
Yaani nina pressure hatari.
Kuna nini nyumbani?
Siwaoni tatizo jamani.
Unajua shemeji, mambo ni mengi sana sasa hivi.
Ah,
Kwa hiyo muda mwingi unaweza kuona kwamba hatuonekani, lakini ndio kwenye majukumu majukumu Mm.
ah, aisee. Yaani kwenye simu hampatikani. Yaani napata shida kiukweli.
Ah, basi karibu shemeji, unajua kuadimika kusikutishe.
Aisee, ndugu yangu, lazima nipate wasiwasi.
Usijali shemeji, tupo. Mm.
Maana bora hata mngekuwa mnapatikana kwenye simu. Kwenye simu ndo hivyo tena. Nikija huku ndo hivyo tena. Ya unajua mpaka nilipata wasiwasi nikaenda kwa yule rafiki yako yule.
Ah.
Eh, nikasema ngoja niende huku jamani.
Kwani ndugu yako ulitafuta kwenye simu?
Ndio nilimtafuta shemeji lakini hakupatikana.
Mm. Kwa hiyo kama uje uhakika kwamba yupo au hayupo.
Kabisa yani kwanza yani nilipopata mashaka nikaenda kwa rafiki yako yule, yeye ndo akanitoa wasiwasi yani.
Sawa sawa.
Yeye akaniambia usiwe na pressure, maana wapo mimi ndio nao tu juzi kati hapa ila lakini wamesafiri.
Okay.
Eh.
Shemeji usijali. Kuna lingine umekuja nalo au ndio hili?
Ah, hilo tu shemeji yangu nilikuwa napita hapa hivi niwape hai.
Mm.
Eh, kwa nimekuona mwenzao moyo kwatu.
Basi hamna shida shemu. Vile vile tunashukuru umetutembelea.
Eti kenda wapi?
Eh, sema yeye katoka. Ah, si unajua tena mambo yenu. Hajaniaga amekuta sijui nyumbani nimekuta hayupo. Kwa hiyo nahisi atarudi, yuko karibu kwa sababu hata mlango aliuacha uko wazi.
Acha wazi. Basi haina shida shemeji, yani kukuona kwako tu wewe.
Mm.
Yaani kama nimewaona wote.
Basi sio na wasiwasi.
Basi sawa, shemeji yangu akija msalimie sana.
Mm. Eti eh?
Eh.
Basi shemeji wewe karibu.
Haya poa shem.
Siku nyingine uje bwana, sio unakaa sana nyumbani.
Hamna shida, nitakuja.
Eti eh?
Eh, sasa akija niagie.
Eh? Basi usijali.
Haya sawa shemeji.
Basi wasalimie.
Haya kwa heri.
Haya haya.
Haya.
Hivi kama Angel akijua kwamba mdogo wake amekufa itakuwaje? Kibaya zaidi, akijua mimi ndio nimemuua kwa mikono yangu, unafikiri itakuwaje? Msalao, naona kabisa jela inaniita, lakini mbona kama sijakusudia, si ni bahati mbaya? Elewa. Mungu nisaidie.